Unaniletea memory nzuri sana, unanikumbusha marafiki, unanikumbusha ujana. Kwa hiyo huwa nafurahi kuenjoy, I mean kuingia kwenye mziki wake, unanirudisha siku zangu ambazo zilikuwa nyingi za furaha zaidi.
Eh.
Yes.
Sasa
Ngoma gani ya Jide ni ngoma yako best kabisa? Ni kwenye playlist lazima iwepo.
Yaani nikichagua moja nitakuwa kama namkosea. Nyimbo zake zote nazipenda. Yeah.
Tunakuona mdao leo umekuja umependeza, lakini hatumuoni shemela wetu, na huu tuko msimu wa Valentine Day. Why Faiza?
Kabisa kabisa.
Sijawahi kuonekana sehemu yoyote na shemeji, kwa hiyo ni kawaida sana mimi kutokuwa peke yangu.
Kwa hiyo toka umeachana na mheshimiwa bado uko single mpaka hivi leo?
Naweza kusema ndio au sio, lakini 80% ndio.
Nini kinasababisha hasa? Je, labda unaamua kwa umeona kwamba wanaume labda ni waongo na vitu kaa hizo, ama umeamua tu kuwa single na vitu kaa hizo?
Hapana, huwa napenda ku take time yangu kwa sababu nafikiri mapenzi sio kitu cha kurush. Kwa hiyo bado sijakuwa na utayari wa kuwa na mtu wa tofauti.
Okay.
Nitakapokuwa tayari nitakuwa naye.
Lini sasa uko tayari? Kwa sababu tunaona wewe ulikuwa kwenye mahusiano.
Mpaka nitakapokutana na Mr. Right, atakayenifanya nijisikie niko vizuri wakati wowote popote nitakuwa naye.
Kuna ma gentlemen wengi sana Dar es Salaam, ina maana hujaona anayekufaa?
Well, ma gentlemen wengi, lakini sasa inategemea yupi aliyokuvutia ambaye ukiwa naye karibu unasikia furaha. Yeah, so bado sijapata wa namna hiyo.
Hatuoni tena safari za China hivi sasa. Je, kuna nini ambacho kinaendelea?
Kwa sababu ya corona. Yeah, kwa hiyo watu hawasafiri.
Okay.
Yeah, lakini as soon as kukufunguliwa na mimi nitasafiri.
Vipi, tuna mawasiliano mazuri na ex wetu nini?
Tunajua shughuli zako ni za kusafiri.
Yes, sasa hivi tunaongea vizuri tu, tuna mawasiliano mazuri, lakini kuhusu mtoto. Yeah, not otherwise.
Ah,
Yes.
Ulisema unaangalia mtu ambaye atakuvutia labda na atakufaa. Ni vigezo vipi ama ni sifa vipi zipi ambazo unaziangalia sana?
Yaani huwa naangalia zaidi furaha, sio muonekano. Yaani sikoko katika muonekano labda mrefu, mfupi, mweusi, mnene, a.
ona.
Pesa.
Yaani nataka no, pesa najua kuzitafuta. Yaani nataka mtu ambaye akicheka na furahi, akitembea naona raha, yani hivyo.
Lakini mkwanja kidogo lazima uwepo.
Napenda mwanaume anaofanya kazi, anaotafuta hela. Kwa hiyo itategemea sasa, as long as anafanya kazi. Unajua ukiwa unafanya kazi lazima uwe na mategemeo ya kupata hela. Lakini sio lazima nimkute anazo nyingi, kwa sababu mimi ninazo za kwangu zinanitosha maisha yangu. Kwa hiyo sio kitu ninachokiangalia cha kwanza, naangalia zaidi nipate furaha.
Unapeleka wapi upendo wako kwenye msimu huu wa Valentine?
Huko watu wote wanaonipenda, family, friends, watoto wangu, hata kama wewe unanipenda pia. Yeah, asante.
Nashukuru sana.
Okay, sasa hivi muziki umekuwa mkubwa kidogo. Tukimtoa Jide, wewe ni shabiki wa mwanamuziki gani mwingine? Tukimtoa Jide katika wasanii wa kike.
Katika wasanii wa kike
Tukimtoa Jide,
nawapenda wasanii wa kike wengi, nampenda Mwasiti, na
mmoja the best kwa sasa hivi.
kwa sasa hivi Zuchu of course.
Zuchu.
Yeah, kwa sababu katika kizazi kipya yani ni msanii ambaye anafanya, nafikiri kwa mimi ananifurahisha zaidi, yeah. Japo wengi wazuri wapo kina Nandy, lakini kila kitu kina wakati eh? Yeah, so this time I think Zuchu ananifurahisha zaidi. Yeah.
Unaona wapi mziki wa Tanzania licha kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mziki wa Tanzania umekuwa na majungu sana. Timu hii ikiimba ngoma hii, timu hii pia itachamba na ngoma hii.
Naona tu labda ni kukosa ubunifu kwa sababu mbona Alikiba hana hizo mambo lakini bado tu yuko.
By the way, tumeona Mediocre Alikiba ilikuwa ni ngoma ambayo watu wengi wamesema amediss.
Mimi naona ni nzuri. Naona ni nzuri kwa uwezo wake. Uwezo wake ni mzuri na yeye ana mashabiki zake pia. In fact wasanii wote ni wazuri kwa kweli, wanafanya vizuri and naweza kusema niko proud na wao sana, especially of course Diamond anatupeperusha sana Tanzania. Yaani hata ukiwa nchi za watu ukimsikia Diamond unasikia unapata amani ile kwamba okay, wow. I'm proud kutoka Tanzania, yeah.
Okay, tukimtoa Diamond leo hii nimekupa nafasi ya kuandaa tuzo, mpe tuzo msanii bora wa kiume kwa mwaka huu. Tukimtoa Diamond unampa nani?
Nitampa Diamond.
Tumemtoa Diamond.
Nitampa naye tena. Nampendaga TID lakini sasa ndo hayupo tena, ni kama hayupo tena kwenye game. Simsikii, simuoni, simuelewi, lakini is one of my favorite artists.
Okay.
Mimi nakufahamu nyimbo mpya ya Nandy kwa upande wako ambayo ameimba na Koffi Olomide. Nadhani utakuwa umeisikia. Ziaje?
Ni nzuri, ni nzuri. Nyimbo yake ni nzuri na naweza kusema pia I'm very proud of her. Nandy ni msichana mdogo lakini anafanya mambo mengi makubwa, kwa hiyo najivunia kutoka Tanzania kuwa na mtu kama Nandy.
Wapo ambao wanawashindanisha sana sana Nandy na Zuchu kwenye mziki, na hapo umeulizwa ukasema Zuchu namkubali. Nafasi ya Nandy ni ipi kwako?
Wao wana uwezo tofauti. Nandy ana uwezo wake na anafanya vizuri, na pia Zuchu ana uwezo wake anafanya vizuri. Kwa hiyo wasanii wote hao wawili ni wazuri, lakini kila mtu ana uwezo wa tofauti ya.
Patrick, tusogee mbele. Okay, by the way, baada ya Nandy kutoa ngoma na Koffi Olomide, kuna comments nilisoma ya Mwijaku alisema hongera sana Nandy, umetutoa kimasomaso Tanzania kwa kuwa msanii wa kwanza Kitanzania kufanya collaboration na Koffi Olomide. Hii comment ulipata kuiona, na kama umeiona
Nimeiona, lakini Koffi ameanza kufanya, nafikiri mimi ngoma yake ya kwanza kuona nimeona ameanza kufanya na Diamond. Kwa hiyo sidhani kama ni msanii wa kwanza kufanya ngoma na Nandy na Koffi. Kwa hiyo
pale Mwijaku kama aliteleza hivi.
Mwijaku siwezi kujua amesema kwa nini, kwa sababu Mwijaku si mtu wa mitandao bwana, anaweza kusema kwa maana yoyote, labda ndo kama hivi anataka akisema tuzungumze. Lakini Tanzania nzima tunajua kwamba Koffi alikuja Tanzania na alifanya na Diamond.
Wapo ambao wanasema kwamba nyimbo ya Koffi Olomide na Diamond Platnumz wa na hii ambayo ya leo leo na Nandy. Wapo ambao wanasema kwamba hii ya Nandy ni kali, wengine wanasema wa ni kali. Kwa upande wako, ipi ambayo imekuvutia zaidi?
Zote nzuri. Zote nzuri. Zote nzuri na najivunia wasanii wote wanafanya vizuri kwa kweli. Yeah.
Okay, sisi tunashukuru kwa time yako by the way, umependeza sana.
Asante sana, nashukuru.
Okay.
Asante sana. Asante.
Sawa, Lady Jaydee leo katika albamu yake hii hapa. Labda tutarajie nini kutoka kwa Lady Jaydee? Yani wewe umejiandaa vipi kwenda kuangalia hiyo albamu ambayo anaizindua Lady Jaydee?
Lady Jaydee ana maajabu siku zote na ni inspiration ya watoto wote wa kike jamani, si kweli? Ya, kwa hiyo kikubwa ni kusikiliza ujumbe, lakini sio kuuacha tu na kuondoka nao pia na kuendelea kuufanyia kazi. Yeah.
Labda kuna ukaribu gani kati yako wewe na Lady Jaydee?
Kwanza ni mama, lakini pia ni msanii mwenzangu.
So tutegemee kolabo yoyote kati yako na Lady Jaydee?
Kama wasanii ni kawaida collaboration. Wasanii collaboration hazikosi, hazikauki yani, na msanii yoyote yule.
Kwenye albamu mpya ya Lady Jaydee, labda kuna nyimbo yote ambayo Careen umeshiriki humo ndani?
Hapana, kwenye album hapana, kwenye album sipo, no.
Umezungumzia kwamba Lady Jaydee ni mama. Ni mama kivipi hasa? Hebu tu tufafanulie hili
Jamani. Kweli nifafanue kweli jamani.
kwako. Fafanulie kidogo.
Kweli nianze kufafanua hapa?
Fafanulie kidogo. Kwa sababu tunajua kwamba umesema kama ni mama, lakini tunajua kwamba sasa hivi ule mama kama uko umbali kidogo, kwa sababu na mzee sasa hivi kama ndo vile hamna ukaribu wowote.
Kila mtu. Mzazi akishakuwa mzazi ni mzazi siku zote. Huwezi ukakata mkono. Yeah.
Careen, mwaka huu umeshaingia, tunajua kuna ngoma ambayo uliitoa hapa karibuni, lakini pia tunategemea makubwa zaidi mwaka huu kwako hasa hasa. Unaonaje tasnia ya muziki wa Bongo Flava sasa kwa nyinyi wasanii wa kike?
Muziki wa Bongo Flava mimi ninavyoona kwa sasa hivi tukiangalia na zamani. Kuna sehemu kama tulikwama, lakini at least sasa hivi tunaendelea vizuri, tunafanya vizuri, tunaona collaborations zinakuja za wasanii wengi wakubwa pia. So ni kuendelea tu kusupport, kuendelea kumsupport mtoto wa kike, lakini pia kumwamini, kwa sababu watoto wa kike tuna zile kwamba mimi nitaweza kweli zile, kwa hiyo bado wanahitaji kuaminiwa na jamii ya.
Tunaona collab hizo ambazo zinafanyika na wasanii wengine au wa kike ambao umezungumzia, lakini hatuzioni hizo collab hizo kwa Careen. Na ikiwa Careen yuko karibu na watu ambao wako karibu na media, ikiwepo baba yake, lakini hata mama yako huyu ambao umetoka kumzungumzia hapa, kwa nini collab hizo wewe hauzipata, unapata hao wengine?
Collaborations zinavotoka haimaanishi kwamba wamefanya hapo hapo. Unakuta wengine wamefanya mwaka jana, mwaka juzi. Kwa hiyo huwezi jua mpaka sasa hivi mimi nimeshafanya na msanii gani, ila tu bado hazijatoka.
Kwa tutegemee kwamba Careen kutakuwa na mzigo collab kubwa.
Kwa tu.
Nani Awilo Longomba ama nani?
That is a surprise.
Bwana Careen, tumeona umefanya ngoma na Meja Kunta kwenye upande wa Singeli.
Yeah.
Ngoma ikaenda viral sana. Tunatarajia labda utaendelea kufanya muziki wa Singeli ama ulikuwa unajaribu tu?
Mimi nafanya muziki wa aina yoyote ile, ukiachana na hip hop tu. Kurap tu ndo sijui, lakini kila aina ya muziki mimi nafanya. So iwe ni singeli, iwe ni taarab, iwe ni nini, kila kitu mimi nakiweza na najiamini kama mimi ni msanii mzuri. Yeah.
Valentine Day ndo hii sasa Careen. Nilitegemea kumuona leo ukiwa umeshikwa mkono bwana.
Nimeshikwa mkono hiyo vipi?
Umeshikwa mkono na Shemela.
Hivi leo tarehe ngapi kwani?
Leo tarehe 12 si ishaanza tayari.
Sasa mimi sijampata. Labda leo nikiwa humu ndani leo vijana wampendeza pendeza masuti nini. Inshallah. Leo.
Lakini mzee vijana hawapendi, hawataki. Hawana hela.
Sasa mzee bana, sasa mzee hivi unajua sasa kibabu kama hapa unakujaje nacho? Hebu niambie. Hapa unakishika vipi mkono kibabu sasa hivi?
Sasa hela. Mzee anataka B.
Hamna, inabidi tutafute vijana wao wao bana.
Bwana Karina, asante sana.
Shukrani.
Usisahau kusubscribe, kulike